A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena ndugu watazamaji katika tanbihi ya Ramadhani ya siku ya leo. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi wa Qur'ani. Fursa nyingine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ili kujikurubisha kwake yeye, ili kupata msamaha, tupate an-najatu bil janna, tufaulu kuingia peponi na tuepushwe na adhabu ya motoni insha Allah. Tanbihi ya leo ni kukumbushana kuhusu kujiandaa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Inasikitisha kuwa tumetoa kwa wasiokuwa Waislamu sura ambayo sio sahihi kuhusu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunajua kuwa ni mwezi wa kufunga, ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa kusoma Qur'ani. Lakini wengi wetu tumeubadilisha, umekuwa ni mwezi wa kusherehekea vyakula mbalimbali, kualika watu kwenye vyakula aina mbalimbali, mwezi wa kuonyesha umahiri wetu wa kupika aina mbalimbali ya vyakula, mpaka wasiokuwa sisi. Kwa lugha ya Kizungu wanasema it is not a month of fasting, it is a month of feasting. Sio mwezi wa kufunga, ni mwezi wa kusherehekea, mwezi wa kula. Nani ambaye ametoa sura hiyo kwa wengine kuonyesha kuwa ni mwezi wa kula? Mpaka hivi kwamba utakuta ukiisha mwezi mtukufu wa Ramadhani utasikia mtu analalamika, anasema nina madeni chungu nzima, kwa sababu si unajua tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanzo wa Ramadhani utasikia wengine wakisema, wajua nimefanya budget kubwa sana ya mwezi wa Ramadhani. Wengine watasema sijanunua vyakula vya Ramadhani. Kwa nini tuubadilishe mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka ukaonekana kama ni mwezi wa vyakula? Kwa nini iwe taklifa zetu, gharama zetu zinakwenda juu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kinyume ni kuwa inafaa gharama za matumizi yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zirudi chini, kwa sababu mchana mzima hakuna anayekula. Kwa nini gharama ziende juu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na kwa nini iwe hamu yetu kubwa na bidii zetu nyingi ni katika kuandaa vyakula, mpaka inafikia kwamba baadhi ya kina mama majumbani zetu ikifika salatu dhuhur, baada ya salatu dhuhur mpaka kunaadhiniwa magharibi, mama na jiko, jiko na mama, na sio jiko moja, majiko mengi yamemzunguka yule mama. Yule mama hatopata nafasi hata ya kusoma Qur'ani, hata ile swala itabidi anakata majasho, anakimbia kwenda kuswali swala ya alasiri, arudi tena akapike pale. Mpaka unakuta mwezi wa Ramadhani wengine mpaka huongeza wafanyikazi. Kwa sababu ya nini? Mapishi ni mengi, mpaka sufuria zinaongezwa, majiko yanaongezwa. Sasa swali ni hili, kwa nini iwe mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajishughulisha sana na mambo ya vyakula? Ndivyo inavyotakikana? Tanbihi yangu siku ya leo kujikumbusha mimi na wengine, tafadhalini tusionyeshe sura isiyo sawa kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa vyakula, sio mwezi wa kuonyesha umahiri wetu katika kupika vyakula mbalimbali. Bila shaka kila mmoja ale kulingana na uwezo wake, lakini isiwe kazi kubwa ambayo ni tunaipa kipaumbele katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masala ya vyakula. Inafika hivi kwamba mpaka watu ambao labda pengine wanadhiki katika maisha yao, anazunguka akiomba, anasema naomba futari. Nasema hivi, kuna watu kweli wana matatizo na inafaa tuwasaidie, lakini wengine ukiwauliza ni kwa nini anaomba futari, atakwambia unajua nyumbani nina sima tu na sukuma, lakini naomba chakula cha futari. Ndugu yangu mtazamaji, hebu niambie ni wapi imeandikwa kuwa ni lazima ule chakula aina fulani ndio kiwe ni futari ya sawa au iwe ni daku ya sawa? Ikiwa kila siku unakula sima na sukuma wiki, au sima na maharagwe, au sima na dagaa. Ni wapi imeandikwa kuwa huwezi kula vyakula hivyo hivyo wakati wa kufuturu na wakati wa daku? Ni nani alisema ni lazima tule aina fulani ya vyakula? Kama una uwezo, kula kile chakula chako cha kila siku. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa vyakula. Kwa hivyo tumewafanya mpaka watu wengine wanakwenda kuomba, sio kuwa hana chakula, lakini kuna aina fulani ya chakula anaona kuwa hiki ndiko chakula ambacho ninafaa mimi kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Chakula chako kile cha kawaida kifanye kiwe ni futari yako, kifanye chakula hicho hicho chako cha kawaida kiwe ndio daku yako. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, sio mwezi wa vyakula. Na pia tanbihi kwa waume, mara nyingi utaona kina mama wake zetu na watoto wetu wa kike na dada zetu hawapati fursa ya kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu ya nini? Sisi waume pale nyumbani, kama ni kina baba, kama ni waume au ni kina kaka, kwa sababu nataka uji wa aina fulani, nataka uji wa ukwajo, nataka uji, nataka sambusa za viazi, nataka sambusa za nyama, nataka sambusa za mboga, nataka wali mweupe na wali mtamu na biriani, nataka juisi ya machungwa na juisi ya tufaha na juisi ya ukwaju, nataka samaki wa kupaka, samaki wa kukaanga, samaki wa kukaushwa, samaki wa kuchoma. Inakuwa yule mama hana nafasi. Ndugu yangu mtazamaji, na hasa nyinyi waume, alqawamatu lakum fil buyut, nyinyi ndio wasimamizi katika nyumba zenu. Tafadhali tuwapeni wake zetu na watoto wetu wa kike na hata wafanyikazi wetu katika majumba yetu wapate nafasi ya kufanya ibada. Na pia tujiepusheni na israf, kupoteza vyakula vingi. Tunafanya israf sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tanbihi yangu leo ni kujikumbusha na kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watazamaji, huu ni mwezi wa ibada, sio mwezi wa kula. Isiwe hamu yetu kubwa ni vyakula. Hamu yetu kubwa, je, tutafaidika vipi na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unakuja mara moja tu kwa mwaka? Na hii ndio tanbihi yetu ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani mwezi mwema katuletea karima, tufungeni silama.